Na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa kabisa inasema wanaokata rufaa vyeti feki waonywa, waambiwa wasifanye mzaha, adhabu kali inakuja. Wajanja waanza kujinufaisha kwa milioni hadi 4. Aya, wizara kupunguza rufaa za matibabu nje, serikali ya mwaga ajira 15,000. Haya, kuna habari hapa inaandika 60%, habari picha hiyo. Kuanzia Oktoba mwaka jana, dawa za kupunguza makali ya virusi vya ukimwi zilianza kutolewa bila kujali kiwango cha CD4, ambapo hadi Machi mwaka huu jumla wanaotumia dawa hizo ni 859,594, ambao ni sawa na 60% ya watu milioni 1.4 wanaokadiriwa kuwa na virusi hivyo. Uhuru ukweli daima lenyewe linaandika sakata la vyeti feki, ngoma bado mbichi, habari ukurasa wa 4. Haya, vituo 150 vya huduma ya uzazi kuboreshwa. Haya, mafuta ya shuka bei, ni petroli hiyo. Rai nguvu ya hoja lenyewe linaandika Magufuli amsamehe Mbowe. Aya, habari inasema nawashukuru Rais Magufuli, ni nukuu imeandikwa na gazeti hili. Nawashukuru sana wote mliokuja na haya majani. Nafahamu maana yake na mimi nimewasamehe wote. Najua na ninyi mmenisamehe wote, alisema Rais Magufuli, ambaye hakuweka wazi kuwa msamaha huo unatokana na kosa gani. Hapa anaonekana akihutubia sehemu fulani, huku majani yakiwa yanaonekana yanaonyeshwa juu. Pata nakala yako hii usome kwa undani ni nini kilichosemwa hapa na majani hayo yepi. Fikra ya kinifu Mtanzania, serikali yashusha presha vyeti feki, yawataka walioonewa wakate rufaa, ya tafakari mafao, ajira za dharura mbioni kutangazwa kuziba nafasi. Haya, Maalim Seif anasema heri CCM kuliko Lipumba msaliti. Ndivyo linavyoandika gazeti la Mtanzania. Zanzibar Leo linaandika sheria kandamizi za habari kurekebishwa, ni kauli yake makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Idi. Haya, sakata la vyeti feki bado bichi, ndio linavyoandika gazeti la Zanzibar Leo. Kwenye gazeti Daily News, gazeti mahususi kwa ajili ya linaandika lugha ya Kiingereza na lenyewe linakuja na sakata la vyeti feki, lakini kwa kichwa tofauti linaandika ruksa kwa wafanyakazi wa umma waliofukuzwa kwa kubainika kutumia vyeti feki kukata rufaa. Hiyo ni kauli yake katibu mkuu wizara hiyo ya utumishi. Haya, pichani anaonekana katibu mkuu wizara ya afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, ni Dr. Ulisubisya. Anaitwa Dr. Mpoki Ulisubisya akiwasalimia zile, kuna alama zile pale, akina mama kijacho waliowakilisha wenzao Tanzania nzikote bungeni Dodoma hapo jana wakati wa bajeti ya wizara hiyo ikisomwa. Kina mama kijacho, yani wao ni kina mama wajawazito, siku hizi imekuwa maarufu kabisa mama K, mama kijacho ndo hao. Haya, kuna habari nyingine nasema taasisi ya saratani ya Ocean Road sasa ina dawa za kutosha kuhudumia mahitaji husika ya wagonjwa. Lakini pale juu kabisa, kimshusha kidogo hapo. Unapoliona neno Daily News kushoto pale, habari hii inasema mtuhumiwa kigogo wa dawa za kulevya Ali Hatibu Haji maarufu kama Scuba amesema kitendo cha yeye na wenzake Idi Salem Furu na Luitiko Adam Samson kupelekwa nchini Marekani kujibu tuhuma zinazowakabili za kujihusisha na mtandao wa dawa za kulevya ni ubakwaji wa sheria. Jumatatu ya wiki hii yeye na wenzake wawili wamesafirishwa kwenda Marekani kujibu tuhuma zinazowakabili. Hiyo ni vita dhidi ya dawa za kulevya. Twende michezo, Kim. Michezo zikiwa sasa zimebakia siku 14 ligi kuu soka Tanzania bara kumalizika, ligi hiyo sasa imeingia katika hali tofauti tofauti. Kuna wengine wanawaza ubingwa, wengine wanawaza kushuka daraja, wengine wanabakia kubakia tu, yani kule kuwa na ile hadhi ya kubakia katika ligi hiyo. Siku 14 hizo. Haya, jasho damu, sijui na nini. Haya.
Serengeti Boys kuionyesha kazi Mali ni katika mechi ya ufunguzi wa fainali za Afrika tarehe 15 mwezi huu huko Gaboni. Mali ndiyo mabingwa watetezi. Mali lazima wachezee kichapo. Serengeti Boys si ya kitoto, wale ni wakubwa. Haya. Pale juu kabisa na penyewe kuna habari na habari picha pale unaiona pale kwenye neno Daily News Sport kulia pale, yule ni kocha wa Atletico de Madrid Diego Simeone amesema anaamini timu yake inaweza kufanya kisichowezekana katika mechi ya marudiano ya nusu fainali ya kombe la UEFA. Zanzibar Leo. Zanzibar Leo, habari kubwa kabisa, Simba yaisubiri TFF kwa mahakama ya usuluhishi ya kimataifa. Unaweza ukasema CAS ama CAS, yote ndio hiyo hiyo. Haya, Real ya nusa fainali Ulaya. Mtanzania, Simba waamua kufukua makaburi, sasa ni bampa tu bampa na Kagera, mahakama ya usuluhishi ya michezo ya kimataifa. Lakini pale juu Kanye West achukizwa mavazi ya Kim, ni mke wake huyo Kim Kardashian, huyo sio Kim Mgaya, ni Kim Kardashian, tafadhali. Haya, chini pale kuna kibonzo, kuna maongezi kuhusiana na vyeti feki yanaendelea pale. Mimi naingilia kati, ila anakuambia tu anachoongea jamaa. Jamaa anamwambia mwenzake, nasikia kuna uhakiki wa vyeti. Jamaa ana mwenzake anasema, vyeti gani tena? Yaani huyu ni hamnazo, hana hata anachokijua kinachoendelea. Jamaa anamjibu, vyeti vya kuzaliwa ndugu yangu. Jamaa anaendelea kujibu, kwani hawaamini kama nilizaliwa? Lo, makubwa haya. Hawa ndo wanaoendaga, unaombwa picha, unaombwa kitambulisho, anakuambia kwani ukiniona mimi unitambui? Ndo hawa hapa. Haya, Rai Sport, siasa zinavyolitafuna soka Tanzania. Haya, michezo Uhuru. Uhuru lenyewe linaandika baada ya kupokwa pointi 3, Simba yabisha hodi FIFA. Haya, mbao ya mtesa Kichuya. Haya, beki Yanga abwatuka. Haya. Habari Leo, safari ya Simba FIFA ya kwiva, ndivyo linavyoandika hivyo. Wafurahia mechi kupelekwa Dodoma. Haya, wachezaji Yanga walilia mishahara yao. Kuna habari picha hapa. Maridadi kabisa. Haya, wapiga ngoma kundi la Tunaweza kutoka jeshi la uokovu jijini Dar es Salaam. Kutoka kushoto Ali Rashidi, anayefuata Nurdin, katikati Nurdin Bilali, na mwisho kukulia ni Jonathan James, wakitoa burudani wakati wa siku ya elimu ya manispaa ya Temeke iliyofanyika chuo kikuu cha elimu Dar es Salaam DUCE hapo jana. Picha imekongoliwa na Mroki Mroki. Spoti Leo. Spoti Leo linaandika kipa African Lyon atua Yanga Sports Club. Haya, Simba afanya kweli FIFA pointi za bure, ndio linavyo.